Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi kwema.
Fresh.
Shabiki wa Yanga.
African malizia.
E bana, kwanza tuanze hapo. Mwenendo wa timu yako unaionaje?
Mwenendo wa timu uko poa kabisa. Naona tulianza kidogo kwa kusuasua, but now unaona mwendelezo. Wachezaji wote sasa hivi hata wageni na wenyewe wameisha kaa fresh. Kama kawaida tutaendelea tu kubeba. Yeah.
Bana, nimekumbuka kitu. Jana usiku tumeona taarifa Diarra anawania golikipa bora kwenye michuano ya CAF, tuzo za CAF, lakini pia klabu yenu imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo timu 10 bora ambazo zinawania tuzo ya klabu bora ya mwaka. Kwako hili umelitazama vipi kama shabiki wa Yanga?
Kwa mimi kwanza Diarra ni top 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 tatu hizo top. Afu unaweka best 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 top goalkeeper in East Africa. So ana deserve kwanza kuingia mara mbili katika hizo tuzo. Sidhani kama katika historia ya Tanzania tangu imeanzishwa imewahi kutokea. So Diarra kiukweli, hata mi kesho unaingia mpirani nataka nimwangalie ni Diarra tu. Watu wawili Diarra na Aucho. Yeah. So ni kitu kizuri kwa Diarra na kitu kizuri kwa Tanzania na timu ya Yanga pia kwa ujumla. So inaonyesha kabisa kwamba katika kimataifa timu zetu mbili hizi zinafanya fresh, japo wao wenzetu hivyo hivyo mwaka huu sidhani wanaweza wakatuaibisha kidogo.
Kombe la shirikisho hapo na wamewania, yani wamepania kabisa kufika mlipofika nyie finali.
Si tulizulumiwa, tulikuwa yani si ndo washindi, ndo tumebeba lile kombe. Wenyewe kumbe wanataka wafike finali, si tumelibeba lile.
Sawa bana, hapa katikati tangu kuanza kwa ligi Yanga mlikuwa mnashinda, lakini mashabiki ni kama vile mlikuwa hamridhishwi na ushindi wa bao 1-1. Lakini sasa hivi mechi ushindi mkubwa ni ule dhidi ya Pamba. So far kwa hiki ambacho kinaendelezwa hivi sasa na timu yako unakionaje kwenye ligi?
Of course sisi wasiojua wengi mpira ndo wakurizika, lakini ukitaka ujue kwamba goli moja lilikuwa muhimu na linauma, waulize watu wa tarehe 19 ndo utajua kwamba goli moja ni muhimu. Yeah. Mtu unapigwa tano uumii, lakini goli moja unaumia. So ilikuwa ni ushindi kama Gamondi mwenyewe alisema anahitaji pointi 3. Of course hata si wenyewe tungekuwa tunashinda moja afu hamna pointi 3, kweli tungeumia, lakini kama tunapata pointi 3 unyama mwingi. Yeah.
Kuelekea mechi ya kesho. Mangushi wako hapa wamekita kambi Shiamri kwa muda sasa. Mechi ya Dodoma Jiji wamekuja hapa wamechukua chuma mbili. Nyie kesho mnaenda kukutana nao. Na mechi kati ya Yanga na Coastal Union uaga ni bonge moja la mechi.
Ilikuwa kweli ni bonge la mechi kwa kipindi hiyo. Lakini kwa sasa hivi Yanga kila aliyekutana naye hesabu 4 tu zimeshafika. Yaani bila kupigwa mara 4 na Yanga, kama ukipigwa mechi 3 kweli wewe ndio utakuwa mpinzani, lakini kama unapigwa mechi ya 4, Coast yenyewe anafikisha ya 4. Mara mwisho alipigwa hapa na Yanga hivyo hivyo goli moja. So ni mechi nzuri kwa kweli. Pia ukiangalia Coast wachezaji wao, mimi binafsi niliangalia mechi na Dodoma. Coast kweli boli lao huaga linatembea na Yanga kutana, kweli mechi huaga inakuwa nzuri, japo katika matokeo ndio hivyo Yanga huaga anashinda. So mechi itakuwa nzuri, tuingie tuisupport timu yetu ya Yanga. Coast yenyewe ni wanetu, lakini kuna taifa alafu kuna club. Kwa hiyo Yanga ni taifa, wenyewe ni club. Yeah, so tutakuja kuishangilia timu ya taifa.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao mmewasajili. Kuna Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, tumemuona kazi yake anayoifanya. Lakini kuna Prince Dube. Yule bado mnahisi kuna muda wa kumpa zaidi ili aweze kudeliver kile ambacho pengine kocha anahitaji na kama mashabiki mnahitaji kutoka kwake?
Yes, of course, kwanza ukianza kwa Chama, tunaomba tu kwanza kama wanababu kama yule Chama watupe. Sawa?
Nataka wazee wote.
Wazee wote kama wana mzee mwenye kiwango kama kile cha Chama watupe. Ukija kwa Prince Dube, of course kweli Dube unajua anatakiwa atoe pressure tu. Mimi naona kinacho cost ni pressure. So anatakiwa tu atumie nafasi, akipata nafasi moja nahisi aka blow the bad luck, basi atakaa kwenye mfumo tu. Wote yeye, Baleke, of course wote wana hamu ya kufunga. Unajua mchezaji usipofunga kidogo confidence inapungua, lakini ukishaanza kufunga consistency inaendelea tu. Yeah.
Poa bwana, kila laheri siku ya kesho.
Haya.
Yes, tunaendelea kuongea na mashabiki mbalimbali wa soka, na kesho tunafahamu ni bonge moja la mechi. El Clasico ilikuwa limeitwa hivyo, lakini ni Coastal Union Mangu Shogoso kaa dhidi ya wananchi Young Africans. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kila kitu kiko sawa rasi.
Good gusi sana.
Harakati.
Sio mbaya.
Shabiki wa timu gani?
Mi Young Africans. Mwananchi mwenyewe hapa.
Unaonaje kiwango cha wachezaji wenu bwana tangu kuanza kwa ligi mpaka sasa?
Du, sisi tuko juu siku zote. Tu wachezaji wetu nini wanaonekana kila siku wana improve, wanazidi kwenda juu. Wako juu kweli.
Bana, kale kagoli kamoja wenzenu walisema kwamba refa sijui mara mpira ulikuwa umetoka nje ndio maana mkaweza kuwafunga tena kwa mara ya nne.
Oh, ile maneno yao tu. Mtu akishashindwa si unajua lazima anakuwa na maneno mengi. Pale alishindwa ndo maana akaanza kusema oh, kagoli kamoja, sijui amebebwa, sijui nini. Haya maneno tumeyazoea kwa watu wa Simba wale. Tumewazoea sisi kama wananchi, tunajua kabisa kwamba hawa wakishashindwaga wana maneno ambao wanaweza kuanza muda wote. Tulijua tukiwafunga kuna visingizio. Tulijua tukishawashinda kuna mambo yataanza tu. Kwa hiyo ndo tumeshazoea hiyo sisi.
Kesho Coast yeye ndo mwenyeji, nyewe wageni. Unategemea ushindi?
Kiujumla ni mechi ngumu, lakini kwangu mimi kwa sababu ninajiamini na kikosi changu, naamini tutapata ushindi. Kabisa. Iko wazi.
Mwenzako anacheza leo na mpaka hivi sasa anaongoza, lakini mkishinda kesho gap linaendelea. Ndio tuseme kwamba ubingwa ni wenu.
Ya ashinde mechi zake. Ashinde mechi zake na mimi naendelea na kushinda za kwangu. Ashinde ya kwake na mimi nijaribu kucheza nisipoteze mechi. Tukishinda kule mbele tutajua mahesabu ni yapi.
Uhakika wa ubingwa lakini sababu hata yeye anautaka.
Mia, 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 mia. Mia, mia. Mimi sina wasiwasi kabisa na Yanga kabisa. Mia, mia ubingwa Jangwani mwaka huu tena mara ya 4 ni lazima. Tunaamini hilo.
Chama walisema mzee, wewe unamuonaje? Ni mzee yule?
Chama utafikiri na miaka 18 ule anavyowapeleka jamani, ule utasema ni mzee kweli. Hata mtu hata akiangalia mtu ambaye hajui akimwangalia ule jamaa atasema kijana wa miaka 18 au 20. Hakuna uzee pale. Kwa jinsi alivyowakimbiza vijana walisema vijana. We vijana na wanapelekwa vile utasema namna gani, na ule wanasema mzee. Yule ndo kijana kuliko wao. Kiujumla sio mzee.
Tiketi ushachukua lakini.
Mimi hapa nadhani maana niko hapa karibu. Mimi kila siku niko hapa. Kesho napiga jezi yangu, nakuja hapa na kadi yangu, nachukua nani tiketi asubuhi asubuhi. Asubuhi na mapema nitachukua naamini.
Your name is
Is Konde Boy for everybody.
Konde Boy. Hebu tupigie hiyo.
Yo yo.
Eh bana, shabiki wa timu gani?
Aucho.
Aucho. Kwa nini Aucho?
Yo yo. My name is Konde Boy from Mtwara, Tanzania.
Kesho Coast anatoka?
Atatoka kweli? Sidhani. Sidhani. Alafu mwambie jamaa avue jezi hiyo. Achane kama vipi?
Kwa nini unawachukia sana Simba?
Achane.
Kwa nini unawachukia sana Simba?
Nawachukia kinoma yani.
Kwa nini unawachukia Simba?
Hivyo tu. Tuendane na damu wangu.
Mchezaji gani au mtu gani wa Simba anayekufanya uichukie sana Simba? Geukia huko sasa.
Makome huyo.
Nani?
Wa Simba. Kiukweli Simba Sports Club sijaikubali, lakini mi mwana Yanga damu damu.
Unaipenda sana Yanga. Mchezaji gani wa Yanga unamkubali kinoma?
Aucho.
Aucho. Mzee daktari Chama.
Kuna huyo Makome huyo. Sijui nikwambieje mwana, nikikwambia mingi sana nitaharibu. Mwanangu hebu ongea wewe.
Ni vipi? Poa.
Mchezaji gani mwanangu wa Yanga unamkubali kinoma?
Aziz Ki.
Kwa nini Aziz Ki?
Anacheza vizuri sana, anafunga magoli mengi.
Aziki kwanza mwewe sasa hivi.
Iko Yanga.
Aziz Ki yuko Azam?
Iko Yanga. Iko Yanga.
Kweli?
Kweli?
Si.
Wewe jamaa shabiki wa Yanga kweli?
Yanga huyo damu Yanga na
Ndio.
Aziz Ki anacheza timu gani?
Hapo madam utanisamee, lakini mimi mwana Yanga damu hivyo tu.
Bless. Safi sana mwanangu.
Kesho ni hivi, yani mnyama na yani ni kwamba Coastal Union wanajifanya kwamba wana nini, wana mangush. Yani wale pale hivi kesho 5G inaanzia kesho sasa.
Kwamba kile alichokipata Pamba ni kidogo.
Madam we, Coastal Union wajipange, wamekutana na la moto.
Yani ni kwamba Coastal Union kesho ndio 5G inaenda kuanza sasa. Yani hapa hivi shake ama ni hapa tano zinaenda kuanza.
Kwa nini yani una uhakika sana kati Yanga tumeona tangu kuanza kwa ligi ni ushindi mmoja tu mkubwa bao 4?
Hakuna sema kocha alikuwa anafanya rotation ndio maana mechi zilikuwa zinakuwa nyepesi nyepesi kwa wapinzani, lakini kwa kesho kocha uko serious serious kinoma. Na sisi kwa wanaarusha hapa tunaanza kesho asubuhi na supu. Yaani
Kabla ya ushindi.
Supu kwanza kesho asubuhi tuna munda ni monile, ni supu, si unajua supu ikishaanza asubuhi kuna jambo.
Mambo vipi?
Safi, ni aje?
Safi, majina yako?
Ya kazi. Karibu sana Arusha.
Asante, majina yako?
Naitwa Aram Gideon, ni maarufu kwa hapa Arusha najulikana kwa jina la John. Mkazi wa Kigoma. Kuja kujitafuta, lakini ni mpenzi na mshabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa hiyo tupo hapa, tumeamua kuua siku zetu mbili, siku ya leo, siku ya kesho, kwa niaba ya kuipa support timu yetu, kwa niaba ya kuipa hamasa timu yetu. Tuna kiu ili tuendeleze pale tulipoishia msimu ulioisha. Tuna kiu ya kutetea ubingwa, tuna kiu ya mafanikio na klabu yetu. Ndio maana tupo hapa, watu wote wako hapa. Lengo ni moja, kuishabikia Young Africa, kuipa support, kuipa nguvu. Ndio lengo la kuwa hapa.
Mechi ya Coastal Union na Yanga uaga sio mechi rahisi. Hili kama mashabiki mmejiandaje nalo kisaikolojia in case matokeo yote yakitokea?
Ndugu mwandishi, ondoa wasiwasi. Hii ni Dar es Salaam Young Africa, timu yenye mastaa, timu yenye wachezaji wengi wa kutisha. Yaani kila mchezaji akishakuwa kwenye timu ya Dar es Salaam Young Africa lazima kwanza anajiamini. Hatuna wasiwasi. Yaani Coastal hata kama wabane namna gani vipi, lakini bado mimi na imani na timu yangu, na imani na timu yangu, na imani na viongozi, na imani na Gamondi, na amani na Pacome Zouzoua, na imani na Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga bingwa. Yanga bingwa ni kivyo vyote, hata kama kikosi cha pili wachezaji wakina Nkane, wakina Shwaboi, lakini bado ushindi upo. Ndio maana hata kama ulifuatilia mechi iliyoisha, kikosi kimebadilika, lakini bado ushindi upo. Inakosekana kwenye kikosi kile cha kwanza inakosekana kama wachezaji kama 6 hivi, lakini bado mpira lilipigwa. Kwa tuna wasiwasi, mpira utapigwa kama kawaida. Kwa tuna wasiwasi, hatuna wasiwasi.
Costa akipoteana ngapi sana anaweza kazila
hapa. Kama sikusahau, maana usiku nimewasiliana na bibi kijijini Kigoma kule, kaniambia kwa mbali kono la nyani lipo, kono la nyani litakuwepo. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Kwisha. Yaani tuna imani, hatuna wasiwasi. Karibuni sana Arusha.
Mambo vipi?
Poa.
Majina yako?
Naitwa Tobias Evariste Zebio.
Timu gani?
Mwananchi.
Mwananchi Yanga.
Uhakika.
Bana, kwa siku ya kesho unatarajia nini kwenye game?
Kwa siku ya kesho kwanza natarajia maajabu makubwa kwa sababu ndio siku ya kwanza kumpiga mtu goli 7 kwenye ligi kuu. Yes, uhakika.
Coast mkikutana nao shughuli unakopevu?
Yani Coast watakachojichanganya ni kupishana na sisi. Kwa sababu najua wametoka kutoa sare na Simba, watajiamini. Kujiamini kwao ndio kuisha kwao. Na maana watakapopishana kuna mtoto mzize pembeni. Wanapiga piga, si huyu nani huyu anacheza 11 anakutana na Boka. Watapita wapi? Sisi hatuna shida. Yanga tunajiamini, ni timu yenye uhakika. Yaani si nisemaje, lakini ukiwa mwananchi unapita unatamba. Yaani ni popote, huwezi kuwa mnyonge wala huwezi kuteteleka. Kwa hiyo kesho majira ya saa 1 Coast wanajifungia ndani. Hawana usemi.
Gap linazidi kuongezeka kwa kwenu nyie, lakini pia mtani wenu. Mnatuma salamu gani kwao kuelekea kuchukua labda pengine ubingwa wa ligi?
Kwa hilo gepu kwanza niseme Simba wamejichanganya sana msimu huu. Singida Big Star, yule mtoto apotezi mechi. Yule mtoto ni amekuja on fire. Simba asipoangalia msimu huu anachukua nafasi ya 5. Walai tena. Nafasi ya 5 itamuhusu asipojiangalia vizuri. Tena na ana muda mchache sana kujitafakari na abadilishe mwenendo wake. La sivyo tunamshangaa Simba hachezi hata shirikisho. Walai. Uhakika. Hivyo tu.
Haya, poa mwanangu, kila la heri.